Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, baada ya Ruth K na baby daddy wa kwake Mulamwah kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya wao kuweza kuanikana pale kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya Mulamwah kuweza kuonyesha hapo awali kwamba aliweza kutumia babake Ruth K nudes za kwao ambazo walikuwa wame-exchange hapo awali. Na hivi sasa baada ya hayo yote kuweza kutendeka, Ruth K ameenda mbele na kuweza kushare picha ambapo alikuwa akiombewa na mamake wakiwa pamoja na mtoto wake Kalamos pale, na Ruth K alikuwa amepiga magoti na mamake alikuwa akimwombea pale, na akaweza kucaption hii picha na kusema kwamba "Mama's prayer keeps us going through it all. My family has stood by me even in the toughest times. Thanks mama for immediately showing up for your daughter and helping me get all this through. Dad, you went silent since I texted last on that day. Never thought we would reach this point. I don't know what's going on through your mind, but my wish is to find peace with you." Na pia Ruth K alienda mbele na pia na kuapologize kwa babake, ambapo alisema kwamba "Dad, I'm deeply sorry. I've just learned that a private video was sent to you by my ex. Had no idea he would ever do something so cruel. It was my mistake letting someone like that into my life, and I have learned this lesson in the hardest way. I'm down on my knees asking for your forgiveness for letting you and our family down. This is not how you raised me, and I am truly, truly sorry. Please forgive me, Dad." Na baada ya Ruth K kuweza kushare na kuapologize kwa babake, tuliona kwamba Mulamwah pia alienda mbele na kusema kwamba hizo notes ambazo aliweza kushare pale hazikuwa za Ruth K, na pia Ruth K hakuweza kushare bakora ya kwake pale, ilikuwa eti walikuwa tu waki crowd chase. Na Wakenya wameweza kupokelea vyema kabisa hizi news za Ruth K. Na kuna huyo anaitwa Senje Comedy anasema "A prayerful family always wins, God guidance. Jackie, may God give you strength to overcome. AC Mobisa, that's how Caro felt, ni maombi tu." And lastly kuna huyo anaitwa Ama alisema "Always strong woman." Guys, that's all for today.